Mrembo Paula ameendelea kuonyesha chuki za wazi kabisa kwa Vanny Boy Rayvanny, mwanaume ambaye sasa hivi wengi tunaamini ni ex boyfriend wake na penzi lao kwa bahati mbaya amepita jini mkata kamba. Mara nyingi pia nafikiri tumeshauriana hapa hapa pia kupitia TV yako pendwa ya Hot Chamber kwamba bana, hebu ifikie time hata kama watu mnaachana kuwe kuna kama ni fulani hivi, unajua ile peace, japo najuaga ni ngumu. Kuna mtu hapo anaweza kaniuliza wewe unaweza kweli? But inategemea pia mmeachana achana vipi, kwa sababu ya vitu ambavyo vinaonekana sasa hivi kati ya Paula pamoja na Rayvanny. In short ni kama inaonyesha wawili hawa wameachana vibaya, kwa sababu hakutegemea haya ambayo tunaya. Nikukumbushe tu pia kwamba jana tumetoka kuzungumza hapa kwamba Paula sasa hivi kupitia mtandao wake wa kijamii yani Instagram sasa hivi amefikisha followers takriban milioni 1, na tukampongeza pia kwamba kiukweli amepambania sana na ameupiga mwingi, na tukakumbushana pia kwamba miongoni mwa mashabiki wengi Paula amewapata hiyo time ambapo alikuwa na Rayvanny. So followers wake wengi ni mashabiki pia wa Vanny Boy yani Rayvanny, kwa sababu walikuwa wanaposti kazi zao za pamoja. Lakini kwa mara ya kwanza Paula anaonekana kwenye music video, ilikuwa ni video ya Rayvanny, na hapo ndipo namba zake za followers zikakimbia mara mbili zaidi ya hata mwanzo. Kwa hiyo mchango wa mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula umekuwa mkubwa sana kwenye karia ya kukua kwa Paula kupitia tena mitandao za kijamii. Sasa bwana, ni kwamba sisi tulitegemea mara nyingi ikitoka kazi ya Rayvanny tulikuwa tunaiona pale kwa Paula, yani before hata sometime Rayvanny mwenyewe hajachangamkia zile cover zake. Kwa mfano ni posti labda ni cover ya inahusiana na audio na vitu kama hizo hapo, mara nyingine ilikuwa inaanzia mpaka kwa Paula, just imagine hivyo yani. So tukasema hawa watu huenda watasapotiana sana. Nikujuze tu kwamba tangu Rayvanny umeanza kusikia ameachana na Paula, pita kwenye peji yake pale kwanza, sasa hivi kapangusa mizigo yote inayojihusisha kati yake yeye pamoja na Rayvanny, na zile picha kali ambazo zilipigwa kwenye birthday yake zote akiwa na Rayvanny zimefutwa, hata zile ambazo alikuwa ameziposti wakati wanashoot video ameweza kuzipangusa. Lakini kitu kingine pia cha kukukumbusha ni kwamba sasa hivi anachokifanya Paula, anasupport sana kazi za wasanii wengine, especially kazi za Zuchu. Unajua Zuchu pia ni mtu ambaye anapatana sana na Rayvanny eh. Kwa mfano watu wengi hatukutegemea pia kama Paula anaweza akaposti hii video mpya ya Zuchu, na hii ni kutokana kwamba Zuchu ni msanii ambaye anatokea WCB na Paula sasa hivi sisi tunamchukulia kama mtoto wa mwanajeshi kutokea pale mbuga ya Ukondeni, yani Harmonize au vipi bwana? So Paula bwana, yeye ameendelea kuheshimu mipaka yake, lakini pia kuheshimu kile ambacho anakifanya babake pamoja na mamake. Paula bado hajakata kabisa mapenzi yake yeye pamoja na vitu kutokea pale WCB. Ile ngoma ya I Miss You ambayo Zuchu uko ndani, Paula hakuiposti japo Zuchu alikuwepo ndani, lakini hii hapa ambayo Zuchu uko peke yake inaitwa Fire, nimeiona tayari kashaiposti kupitia Instagram yake pale, kupitia Insta story, na ameipa shavu la kutosha tu. Sasa hizi chuki mpaka lini? Embu mzimalize bwana Vanny Boy. Unajua Vanny Boy sisi tunakuaminia sana ya jamaa. Inakuwaje kwaje kama unatufirisha hivi huyo mtoto? Umemfanyaje fanyaje mpaka amekuwa na hasira kiasi hiki? We mkwe wa majani, mkwe wa Harmonize. Nafikiri pia moja kati ya kitu ambacho kinawashangaza watu wengi ni kwamba kwa nini Paula ameendelea kusapoti kazi kutokea Wasafi na mama yake sasa hivi hajihusishi na hiyo kitu. Ni lini ulimwona Kajala akicheza nyimbo za WCB mara mwisho, wakati bado hajarudiana na Diamond na Harmonize? Diamond tena. Na Harmonize aliposti nyimbo za 4 zile. Kwa mfano Wanda alikuwa anaisikiliza sana kwenye gari yake. Lakini pia kuna ngoma inasema wanafanyaje ile ngoma ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, eti imenitoka. Da, kweli hii ndio nyimbo ya kunitoka mimi kweli. Hii nyimbo inaitwa Watasubiri Sana. Aliisikiliza sana Kajala akiwa kwenye gari. Tena kuna siku aliposti akiwa yeye pamoja na Paula mwanae wakiwa na vibe na ngoma hiyo hapo kali. Sasa hivi ni ngumu sana kama nilivyokufahamisha kumuona Kajala akisikiliza ngoma za WCB since amerudiana na Makonde, lakini ni tofauti kwa mtoto wake Paula. Paula bwana fresh tu, kilo safi. That's why nimekujuza kwamba leo ukipita kwenye Instagram yake pale ambayo sasa hivi inamiliki followers milioni 1. Hawa ni watu wengi sana ambao ukishare kazi ya msanii inaweza kuwafikia kwa haraka na ukawa umesupport pia kuongeza views. Ameiposti pale ngoma ya Zuchu kutokea WCB, na bahati nzuri pale mwanzo ina hayo maandishi yameandikwa WCB Wasafi Classic baby. Ebana, mimi na enjoy sana na hizi mambo kutokea Bongo Tanzania. Leo ni weekend, naambia pia una enjoy weekend yako ukiwa wapi? Embu leo tusiitumie kunangara sana.
Basi sawa bwana, acha nielekee zangu kidogo kumwagilia moyo. Endelea kuitizama Hot Chamber. See you next time.